Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na tukaweza kuchangisha kiwango cha pesa shilingi 500,000 kwa minajili ya kwenda kuwachimbia wakaazi wa eneo la Mangawani katika kaunti ya Kwale, kuwachimbia kisima. Ni hivi majuzi tulikuwa katika eneo kama hilo tukiwa tumeandamana na mzee wetu mwenye baba kwa minajili ya kwenda kuifungua madrasa ambayo nyinyi watazamaji wetu wapendwa ndio sababu ya kuijenga madrasa kama hiyo kupitia michango yenu. Tulipokuwa katika hafla ya kuifungua madrasa kama hiyo, tulisema ya kwamba ili wakaazi wa eneo kama hilo wapate maji ya kunywa, wapate maji ya kufulia, wapate maji ya kuogea, wapate maji ya kutawadhia na maji ya kufanyia kila lile ambalo lahitaji maji, basi ni lazima kupatikane shilingi 500,000. Na alhamdulillah 500,000 ziko tayari na tayari zishafanya kazi, kwa sababu jana tayari gari la kuchimba kisima lilikuwa limefika hapo, na hivi sasa ninavyozungumza tayari maji yanatoka,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amma ba'd. Naona sasa ni saa 8 inaelekea sasa. Alhamdulillah, maji ni mengi sana, magari yamefanya kazi kubwa.
isipokuwa tu kuna baadhi ya vifaa ambavyo kwamba bado hazijakamilika, na mimi sikujua hilo kwa sababu mimi nimezoea fundi akisema ataka shilingi 300,000 kunichimbia kisima, basi huwa najua nikimpa 300,000 nitapata kisima, maji, tanki, mifereji, pampu na tawa ile na kila kitu. Kumbe mpangilio wa mafundi hawa wanaotumia magari makubwa kama haya, wao mfumo wao ni mwingine. Wao wakikwambia wataka shilingi 500,000, basi 500,000 hizo ni za kuchimba kisima peke yake, ni tu wahakikishe wameweza kukutolea maji. Na hayo nimeyajua leo baada ya ustadhi kunipigia simu na kuniambia kuwa maji tayari yanatoka na mafundi washamaliza kazi yao. Vipi washamaliza kazi yao? Kwa sababu maji yanatoka. Mbona sioni tanki? Asema la, hiyo si kazi yao. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, naendelea kuwaomba kwa jumla ili tuweze tena kuchangisha kiwango cha shilingi 120,000 ili tupate kukamilisha na vifaa vile ambavyo kwamba vimebakia, kwa sababu yale maji tunataka watu wakija waweze kuyapata kupitia mifereji na pia maji kama yale yafike mpaka msikitini. Kwa hivyo tutaomba muendelee tena kuchangisha ili tuweze kukamilisha hiyo 120,000 tupate kumaliza na kukamilisha mradi huu kikamilifu. Na pia napenda niwaambie wale ambao wanahamu kutaka kusikia jina la gavana wa Kwale Mama Fatma Achani, ya kuwa je, tayari ashachangisha pesa yake shilingi 150,000 katika mradi huu. Twasema halikuwezekana hilo, kwa sababu kama mnavyojua ndugu zangu watazamaji wapendwa, serikali huwa wana conditions zao katika kuitekeleza hii miradi, ni tofauti na Abu Shuraim. Mimi hivi sasa nikiwatangazia kuwa nataka kisima hapa au nataka madrasa, basi pesa ikitumwa ikiingia tu pale pale pesa kama ile itafanya kazi. Ikiwa ni watu kupata maji pale pale itabidi wapate maji. Kwa sababu gani? Hakuna sababu iliwafanya wasipate maji. Sababu ilikuwa ni nini? Au kikwazo ilikuwa ni nini? Ni pesa. Pesa ishaingia, lakini katika mambo ya kiserikali wao huwa wana condition zao. Zile pesa zikituma kwanza ni mpaka ipitishwe sijui na nani, baada ya kupitishwa kukaliwe mkutano, baada ya kukaliwa mkutano alafu zitiwe banki, baada ya kutiwa banki, na kila procedure ikifanywa basi inatukua gap, yani inatukua muda mrefu. Kwa hivyo mama yetu Fatma Achani, gavana wa Kwale ametuambia kwamba pesa hiyo itakuwa tayari mwezi wa 7, na mimi nikaona mwezi wa 7 ni mbali sana, ndipo maana nikaendelea kuchangisha kwa upande wa wafadhili wetu kama kawaida, na alhamdulillah wafadhili wetu wakaweza kujitokeza kwa hima na wakaweza kuchangisha alhamdulillah kiwango kama hiko cha shilingi laki Tano. Miongoni mwa wale ambao walichangisha ni ndugu yetu Said Bahsan, na sijui kama atakubali nilitaja jina lake, maanake sikukonfamu hilo, lakini utanisamehe ndugu yangu, mimi nimezoea kutaja majina ya wale wanaochangisha. Na ndugu yetu Said Bahsan yeye amechangisha shilingi 83,000, na pesa hii ilikuwa amenitumia kwa minajili ya kumchimbia kisima chake khas. Aliniambia nimekutumia hizo, nitakutumia na pesa nyingine ili unichimbie kisima changu khas, lakini nikamwambia kwamba tuna emergency kama hii ya kuwa hawa watu hapa wataka maji na pesa yake ni nyingi, basi nitakuomba ili hizi tuanzishe mradi kama huu, na akakubali hilo. Na pia kuna mama yetu kutoka Kaloleni akanipatia shilingi 25,000, shilingi 20,000 nizitie katika mradi huu wa kisima, na shilingi 5,000 akanitaka nizitie katika mradi wa msikiti ambao kwamba uko hapo hapo Kaloleni, ambao uko hapo hapo Mangawani. Na mama yetu mwingine akanitumia shilingi 20,000 ambaye hataki kutaja jina lake, na wengine wakatuma mwenye shilingi 100, 200, 1,000. Na pia kuna mama yetu ambaye huyo aliweza kutuma kiwango kikubwa cha pesa na kuweza kukamilisha hizo shilingi 500,000, ambayo yeye aliweza kutuma shilingi 380,000. Na mama yetu huyo amekataa kutajwa jina na amekataa hata kutajwa sehemu anayoishi, hataki kutajwa hata kuambiwa kwa watoka Amerika, watoka Saudia, watoka Lamu, watoka Malaysia, watoka, hataki mwenyewe, au watoka Omani au watoka Dubai, hataki kutajwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Kwa hivyo kama tulivyoweza kula nyama ya ng'ombe mzima na huo mkia ambao ni shilingi 120,000, tutawaomba muendelee kuchangisha ili tuweze kukamilisha kikamilifu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.